Wananchi Young Africans katika mchezo wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wameweza kuondoka na ushindi mwembamba kunako huo mchezo mara baada ya kufanikiwa kuwatandika bao 1-0 Geita Gold FC kunako huo mchezo. Bao la dakika 45 za kipindi cha kwanza la kwake Ibrahim Abdullah Bacca ndio limeweza kudumu hadi dakika 90 zote za mchezo hadi full time ikawa ni 1-0 kwa upande huo. George Ambangile, mchambuzi wa kimichezo, ameandika namna ambavyo amezitazama dakika zote 90 za mchezo, Young Africans wakiondoka na alama tatu muhimu katika huo mchezo. Ameandika kwamba alama tatu za kushikilia roho. Lakini pia dakika za awali za mchezo ulikuwa unahisi inaweza kuwa siku ndefu sana kwa KenGold, hasa ukizingatia fomu yao kuelekea mchezo wa leo na aina ya mpinzani na mchezo ulivyoanza. Lakini football, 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 hujui nini kinaenda kutokea. Nafikiri kwa asilimia kubwa Yanga walikuwa wanawaangusha na maamuzi sahihi katika maeneo sahihi. Cha kwanza, pasi sahihi kwa wakati sahihi. Namba mbili, nani yupo sehemu nzuri ya kufunga badala ya kupiga ni kupasia. Namba tatu, tachi ya kwanza, sijui ni kwa sababu ya uwanja au la, lakini tachi za kwanza hazikuwa sahihi ili kurahisisha kitendo kinachofuata. Jambo la nne, vitu vingine vyote walifanya kama Yanga ambavyo wanafanya. Fullbacks wapo juu zaidi, wachezaji wa pembeni wanaongeza idadi ya uwanja. Aucho, Dickson na Bacca wachezaji pekee kwenye muundo wa ulinzi nyuma wakiwa na mpira Yanga, pamoja na forward runs kutoka kwenye kiungo hasa Duke Abuya pamoja na Maxi Mpia Nzengeli. Anaendelea kuandika Ambangile kwamba nafikiri leo KenGold wachezaji ilikuwa ni kwamba kama Yanga watatufunga basi kwa ubora wao na sio juhudi uwanjani. Hawakuwa wavivu kwenye mipambano yao. Widi Juro kimbia iwezekanavyo, cover distance ya kutosha uwanjani, usipoteze mipira mingi katika eneo lako, iwe build up au mmetoka kupata halafu mnatoka nyuma. Yanga wazuri katika counter pressing. Jambo la nne, kitu pekee ambacho hawakufanya kwa muda mrefu mpaka zile dakika kama 15 za mwisho ni kuwa na idadi kubwa ya wachezaji wanaoenda mbele kwa muda mrefu. Alibaki mshambuliaji mmoja tu baadaye walivyoanza kuongezeka. Noti ya kwanza, yes, wamepoteza mechi, lakini kocha wa KenGold atawaambia wachezaji wake juhudi ya leo haitakiwi kuondoka na mechi zijazo. Noti ya pili, running power ya Boka imeanza kuwa silaha nyingine kwa Yanga kwenye kushambulia. Noti ya tatu, Bacca anatawala maboksi yote mawili, anazuia kwake vizuri na anashambulia vizuri kwa mpinzani. Noti ya nne, viungo washambuliaji wa Yanga kwenye decision making leo ilikuwa chini ya kiwango. Noti ya tano, Mhagama amefanya kazi yake vizuri sana. Kuna nyakati nilitaka kumuelewa kwa nini anachelewesha kuanzisha mpira, kupooza mashambulizi yasije au, ila saves nzuri sana amefanya. Full time KenGold 0 Yanga 1, na Yanga ameondoka na alama tatu muhimu kunako huo mchezo, ambapo Ambangile anakuambia kwamba alama tatu za kushikilia roho, kwa sababu tunaona namna ambavyo mambo yalikuwepo ndani ya dakika 90 za mchezo. KenGold FC wanapoteza mchezo wa tano mfululizo kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Katika michezo yote ambayo wameweza kuicheza hawajafanikiwa kushinda hata mchezo mmoja, hivyo mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wao. Performance leo ambayo wameionyesha kwa Yanga inabidi iwe na mwendelezo katika michezo mingine inayofuata ili waendelee kuwa bora zaidi na kurejea kunako huo mchezoni ili waendelee kupambania kusalia kunako Ligi Kuu Soka Tanzania Bara mara baada ya kupanda kunako msimu huu. Maoni yako wewe namna ambavyo umezitazama dakika 90 za mchezo tujuze, lakini kubwa zaidi usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali kwa uharaka zaidi. Asante ambaye tayari umekwisha kuwa mwanafamilia bora kabisa wa Mtanange TV kwa kuweza kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV na kuendelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.